Hapa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans ambapo wao ni mabingwa tayari wa mara ya tatu mfululizo wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara. Tunavyozungumza, muda mfupi uliopita umemalizika mkutano wa CEO wa klabu ya TP Mazembe ambaye yeye amekuja hapa kujionea namna gani Young Africans wao wameweza kufanikiwa katika michuano ya kimataifa, lakini namna gani wanafanya sherehe zao na zinafanikiwa. Ukiangalia Young Africans wao wamefanikiwa maeneo mengi, hasa eneo lao la mashabiki. Niko na last born wa klabu ya Young Africans ambaye yeye tunazungumza, atatueleza mengi kuhusiana na anayoyafahamu hasa ubingwa wao wa mara ya tatu msimu huu wa ligi. Mzee, mambo vipi?
Poa ndugu yangu, kwema?
Kwema kwema.
Watoto wa jambani nyangamba sie, hawa makolo, watoto wa jangwani twatamba sie. Shango la ubingwa hilo ndugu yangu, shango.
Kwanza mi niwape hongera.
Shukrani sana, hongera ndo jadi yetu, kuvimba ndo fahari yetu. Hii klabu ya watu ndugu yangu. Hao unaowaona hawa sio marage, hawa ni watu walisimama kwenye paredi. Sasa paredi la mwaka huu bwana ni hili hapa mara mbili jumlisha tatu. Kwa sababu uzuri wa paredi la mwaka huu bwana, kombe la baki kwetu. Yaani sio la TFF wala sio la bodi ya ligi. Yaani likija halirudi tena. Yaani ukisikia bingwa mwakani hata kama ni mpya, ujue sio kombe hili. Kwa hiyo nadhani hili ni kombe la kwetu na tutalifurahia kwa sababu linabaki klabuni. Tutachukua paredi ya mwaka jana, ya mwaka juzi, tutajumlisha wale watu. Tunaenda zamani tulikuwa tunasema funga mitaa Yanga tunapita na kombe letu. Sasa hivi tunasema funga jiji Yanga tunapita na kombe letu.
Kabla tujaenda mbali, msimu uliopita Young Africans aliondoka aliyekuwa kocha mkuu Nasreddine Nabi, akaondoka, lakini pia kocha wa viungo Manywele yule alimaarufu watu wengi wanamfahamu kama Manywele, aliondoka Fiston Mayele, aliondoka Faisal Salum, aliondoka Yannick Bangala, aliondoka Juma Shabani.
Juma Shabani.
Matarajio ya watu wengi ilikuwa ni kwamba Young Africans wangeshake kwa msimu huu, lakini katika hali isiyokuwa ya kutarajiwa, tunavyozungumza kabla ligi haijamalizika, mmetangaza ubingwa ikiwa ni mara ya tatu mfululizo. Kuna siri gani hapa?
Aha. Ulichokuwa unakiongea brother, hizo ni expectation. Akiondoka fulani kitatokea kitu fulani. Akiondoka Faisal Yanga itakwama. Akiondoka Mayele Yanga anashuka daraja. Akiondoka Mayele Yanga wanakosa ubingwa. Lakini sometimes expectations zikienda tofauti mambo yanabadilika. Kwa nadhani Yanga kuna kitu ambacho kinaitwa uongozi. Kwenye uongozi kuna mtu anaitwa Engineer Hersi. Ndani ya Engineer Hersi kuna wajumbe wa kamati tendaji kina Alex Ngai, kina Rogers Gumbo, kuna mtu wa pembeni yake anaitwa Arafat. Hao ndio siri ya mafanikio ya klabu ya Yanga na ndio wanatufanya wananchi tunaendelea kuvimba. Nyuma sasa ya hilo fungu lote nililokutaja kuna mtu amekaa anaitwa Ghalib Said Mohamed GSM. Ana maneno mengi, ukimpa kipaza sauti chako neno lake pekee utalisikia, utaambulia kulisikia ni Yanga bingwa. Nadhani hao ndio game changer. Anaweza kaondoka yoyote pale unayemuona kwenye kikosi cha Yanga na bado tusishake. Unasikia tetesi sijui Azizi anaenda wapi, Pacome anahitajika na fulani, ya Okwasi sijui atumuone akibaki Tanzania. Wanaweza kaondoka fine, lakini hili swala la ubingwa la kushinda kimataifa bado tutaendelea kushinda kwa sababu tuna hao watu tunaokutajia.
Bana, sisi Kajenjere TV tumefunga safari kuja hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans kuja kuungana na wanahabari wengine kufahamu kilichokuwa kikiendelea hapa. Unaweza kumwambia mtazamaji kilichomalizika muda mfupi ilikuwa ni nini?
Kilichomalizika muda mfupi hapa bana ni kile kitu ambacho kimekuwa kigumu kwa ndugu zetu wa pale Msimbazi tu ambao wakipanda bodaboda buku wakija hapa klabuni wanajifunza. Wametoka TPM Laba Mazembe ya Moze nani?
Katumbi.
Ehe, wamepanda ndege, wametua JK, wamechukua boti sijui Lihuba, viongozi wao wote wamekuja klabu ya Yanga kujifunza. Wamekuja wamezisoma zile unbeaten run 49, wameangalia ili parede la mabingwa la kwanza, la pili, ubingwa nafasi ya pili CAF Confederation last season. Wamekuja kujifunza ndani ya klabu ya Yanga. Wameangalia wale wawekezaji waliokuja kuweka hela zao ndani ya klabu ya Yanga, wadhamini wale wote unaoona kwenye bango pale, wamekuja kujifunza TP Englebert Mazembe. Na sio wao, uzuri amefurahi sana kuja klabu hii kutembelea, ameona makombe yetu tuliokuwa tumeshinda, amepewa historia ya klabu ya Yanga. Nadhani wamejifunza vilivyo na wageni wamefana na jambo limefana, na nyinyi waandishi wa habari mmeona wageni walivyokuwa na furaha. Nadhani hii tuitumie sasa kama mwalimu Wa ndugu zetu wa pale Msimbazi. Wasisubiri ubingwa umeenda wa 5 mfululizo, wa 6 mfululizo, waje kujifunza.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, sikukati kauli. Kwa hiyo CEO wa klabu ya TP Mazembe au tunaweza tukasema mtendaji mkuu kama ilivyo kwa Andre Mtine amefunga safari kutoka DRC kuja hapa kuona namna gani wananchi mnafanikiwa.
Andrew Mtine, Kongo.
Hii ni kubwa kiasi gani?
Hiyo sio tu kubwa kiasi gani, hii ni kubwa kuliko ukiona mtu anatoka nchi ya nje ambaye unaamini TP sijui ana makombe 5 ya klabu bingwa, sijui ana mawili ya shirikisho. Ameangalia Yanga, sawa, hawana shirikisho, wana medali tu, hawana klabu bingwa, ila nina mengi ya kwenda kujifunza. Yanga pale kuna wanachama wanajisajili, wanalipa ada zao. Yanga kuna CEO wao pale anafanya kazi 1 2 3. Kwa nadhani speaking out of TP kufanikiwa kimataifa kuliko Yanga, lakini Yanga kuna mengi ambayo TP anatakiwa kujifunza na ni jambo la kufurahisha. CEO mwenyewe amewaeleza hapa jinsi gani amefurahi. Kwa nadhani ibaki tu kuwa kama Yanga imekuwa klabu ya mfano Tanzania, East Africa, Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla.
Tanzania kwa maana ya Tanzania bara timu ziko nyingi sana. Kwa msimu huu kwenye ligi yetu ya NBC ambayo inatamatika siku sio nyingi zimeshiriki timu 16. Kitendo cha mtendaji mkuu wa klabu kubwa kama TP Mazembe kufunga safari kuja kuangalia namna gani Young Africans mnafanikiwa au mmefanikiwa vipi, mmefanikiweje, kuja kujionea klabu zingine sasa ambazo zinashiriki ligi moja na Young Africans zina nini cha kujifunza kama TP Mazembe wao wamefunga safari, aidha hawazioni hizi fursa au hii hemu iweke sawa.
Sasa cha kuwashauri, nadhani tusitumie maiki hii kuwashauri, tutumie maiki hii kuwaomba, kwa sababu vyote viko Tanzania. Panafikika, sio interior kiasi fulani kwamba useme Tabora United sio Kitayosu wakija hapa ni mbali sana, au wakija kwenye mechi zetu za ligi Simba wakitoka pale tu kwao mpaka hapa ni buku. Nadhani waje hapa klabuni watakutana na kina Ally Kamwe, kina Ibrahim Samuel mkurugenzi wa wanachama na masoko wa klabu ya Yanga, watakutana na engineer na Arafati. Na sasa wakishafika hapa ndo somo la wao wafanikiweje, wafike wapi litafanyika. TP sio kwamba walishindwa kumpigia simu engineer. Majuzi tu engineer alikuwa Kongo. So walishindwa kumuuliza engineer umefanikiwaje. Waliamua kufunga safari kuja leo hii klabuni kujifunza. Kwa nadhani hata tukiwashauri kwenye maiki somo walitawaingia. Watoke huko. Simba tu ni rahisi, wanachukua bodaboda. Yaani katika klabu hizo 16 unazoziongelea zimeshiriki ligi msimu huu, basi klabu nyepesi sana kuja kujifunza kwa Yanga ni Simba, maana bodaboda ni buku tu mpaka hapa. Au wengine unaweza kusema wajipange, watafute nauli au wasubiri mechi zao za ligi dhidi ya Yanga waje wajifunze. Kwa nadhani cha kuwashauri ni watoke huko waje wajifunze Yanga inafanyaje kazi, Yanga imefanikiwa wapi, Yanga wanaenda wapi, kuliko kuwashauri kwenye maiki.
Sawa, wewe kama shabiki wa Young Africans, sasa waambie mashabiki wa hizi timu zingine raha ulionayo wewe kwa sasa. Yaani raha ulionayo.
Raha ni kubwa. Kama akitaka kujua raha ni kubwa, aangalie lile vibe letu jana pale Manungu Turiani lilivyokuwa. Kuna raha ya kuwa bingwa ligi kuu ya Tanzania, kuna raha ya kuwa bingwa mara 3 mfululizo, kuna raha ya kuwa bingwa ukiwa na mechi mkononi, kuna raha ya kuwa bingwa ukiwa umemfunga mtani nje ndani, mnara umesoma 7-2. Yaani kuna raha ya unasema mimi ni bingwa kwenye msimamo. Ukiacha msimamo ambao umenifanya mimi nimekuwa bingwa, siwezi kufikiwa alama na mtu, na kamsimamo kangu kingine cha watu kuwapiga 5-5. Kwa nadhani ni ubingwa wenye raha kuliko ubingwa wowote. Na kuconclude sasa, ni ubingwa ambao kombe tukilishika alitoki mkononi tena, labda bodi ya ligi TFF wakatafute kombe lingine kwa bingwa msimu mwingine. Yaani hiyo ndo raha. Yaani hatutumii mambo mengi kuelezea furaha yetu. Furaha yetu imeanza jana, ile ratiba Ally Kamwe akija kutoa ule mkeka wa ratiba ya ubingwa. Pale ndo furaha yetu tutakuonyeshia kwa lugha ya picha, sio ya kuzungumza.
Kabla hajazungumza Ally Kamwe na watu wengine, mtu kwanza tuanze na wewe. Shabiki wa Young Africans ambaye anakutazama kama yuko mkoani, yuko hapa mjini Dar es Salaam, ili paredi la mwaka huu la ubingwa huu ambao Young Africans mmeshinda, yaani mtu akitaka aliangalie labda hata kwa ndoto au kwa picha kwamba litakuwaje kuwaje, linaweza yani kama linataka kufananaje, yani mfano.
Kama yuko Dar, atafute drone, naweza kumsaidia. Kwa sababu kwenye jicho la kawaida, kwenye jicho la smartphone ya mkononi huwezi ukarekodi mwanzo mpaka mwisho. Atafute drone, inaweza kumsaidia. Kwa mtu mwingine ambaye yuko mbali, nadhani atafute helicopter nje ya Dar kuliona vibe la wananchi. Nimeshakariri Yanga watakabidhiwa ubingwa kiwanja cha mkoani, Kesho yake watapanda ndege, watafika airport, watapigiwa water salute, wananchi watajazana, wataanza kutembea kuelekea klabuni. Sasa tunaweza tukaja tukawaambia bwana, mechi yetu moja ya Tabora au ya Tanzania Prison tunacheza Morogoro. Parade laanzia Morogoro mpaka Dar. Watu wa Mlandizi nao ni binadamu, watu wa kwa Matiasi, watu wa Kibaha, watu wa Kiluvya nao ni binadamu, wanataka kuliona kombe la wananchi. Kwa hiyo tunaweza tukatembea kutoka Morogoro na magari kwa msafara mpaka klabuni. Ndio maana ya utofauti wa ubingwa mwingine na ubingwa mwingine. Ni ubingwa ambao tunaenda tumerelax. Ni ubingwa ambao mtani kwanza kashakufa nje ndani, tano watu wameshakula nyingi sana. Ni ubingwa ambao tunataka tusiushangilie sasa hizi, tuushangilie sasa Azizi. Tushapata uhakika Azizi anakochukua kiatu. Djigui Diarra ndo atakuwa goalkeeper mwenye gloves. Yaani kuna raha kwa ubingwa ni kila kitu total dominance, yani kuanzia kwenye mmoja mmoja mchezaji, collectively team umefanikiwa kila kitu. Nadhani tunaenda kuifanya total dominance ya parade. Yaani kama la Madrid unaona ile Don Carlo anavuta mafegi, ndo parade letu la sasa hivi.
Kwa kifupi kwamba mashabiki wa Young Africans wajiandae, huenda paredi la mwaka huu likawa labda ni la kutembea kwa mguu kutoka Dodoma mpaka Dar, yani la kipekee yake yani kwa
Tunaweza tukasema bwana, hizi siku 10 za parade. Leo tutakuwa Dodoma, kesho tuko Morogoro, kesho kutwa tuko Pwani, kesho kutwa wake au Mtondogoo tutaingia Dar. Kwa nadhani ni parade ambalo linaweza likaenda siku moja mbili mpaka tatu. Kwa sababu tunajua watu wa Msimba wachawi. Unaweza kusema Yanga amesema parade lao Jumatano wakashusha mambo ya mvua zao zile. Siku 3 mpaka 4.
Jana sasa wakati mechi yenu na Mtibwa Sukari, half time Mtibwa wao wanaongoza. Wewe kwanza tuanze na wewe, ulikuwa unajisikiaje? Au nini ambacho kilikuwa kinakujia kile?
Kawaida. Kawaida Yanga tushatetea ubingwa kwenye mazingira magumu last time. Tunacheza na Dodoma Jiji tarehe kama ya jana, mwezi kama wa jana. Dodoma pap wametufunga sifikarie. Pap wamefunga jingine. Lakini tumekuja tukashinda 4-2. Kwa nadhani nilikuwa tunajua hii ni Yanga tena inacheza na Mtibwa. Niliamini tu itapata matokeo kivyo vyote vile, acheze Nkane, acheze nani, acheze Diarra, acheze Lomalisa, tutapata matokeo. Na Subra ilivuta heri na mwisho wa siku tukapata matokeo. Na hii kuonyesha ligi yetu ni kubwa na bora barani Afrika, na Yanga amechukua ubingwa mara 3 mfululizo kwenye ligi bora kuliko wengine waliokuwa wanachukua nyuma. Angalia ile mechi ya Yanga na Mtibwa. Huwezi ukasema Yanga yuko juu, Mtibwa yuko chini mkiani kwenye msimamo. Ni mechi ambayo unasema kweli hii mechi ya heavyweight, lakini mwisho wa siku Mtibwa wako mkiani, Yanga tuko juu. Ina maana aliyekuwa mkiani anaweza akamchallenge aliyekuwa juu bingwa. Hii inaonyesha ligi ni namna gani. Sasa Yanga tumeweza kuzishinda vita za mechi zote mpaka kutetea ubingwa. Hii inaonyesha ni ubingwa wenye thamani, na wote mnajua ligi ilikuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Yanga tumekuwa mabingwa kwa mara ya 30, ambayo hata nikikwambia wewe na familia yako, muite shangazi na watoto wake, mjomba na watoto wake, nikiwapa chapati 30 zilizopikwa na mpishi anayejielewa, hammalizi. Sasa kuwa bingwa mara moja mpaka 30 sio jambo dogo ndugu yangu.
Kwa kumalizia, shabiki wa Young Africans ajiandae vipi sasa kwa ili paredi linalokuja la kufurahia au kusherehekea ubingwa huu mliochukua kwa mara ya tatu mfululizo? Ajiandae vipi sasa shabiki wa Young Africans?
Awe na kadi yake wanachama. Tukiwa tunatembea tunawaambia watu tumeshinda ubingwa, anaonyesha kadi ya wanachama. Mchongo ni kujisajili, tutambuane. Hii kiburi yote tunaoongea hapa na Jimwamba Faida dakika zote ni nguvu ya wanachama. Kwa hiyo wajisajili na kadi bila malipo. Useme tu una kadi, umeilipia. Nadhani wajisajili. Tukikaa kwenye parede letu tukiwa tunapita tunaonyesha kombe letu na wachezaji wetu, tunaonyesha na kadi zetu, tukiwa tunajiandaa kwenda kwenye mkutano mkuu ulioitishwa na Rais wa Yanga pale Julius Conventional Center conference pale tutaenda kusikiliza ajenda za mkutano mwanzo mwisho. Tutakuwa tumechaguliwa wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa nadhani mwananchi tu ajiandae tu na kadi yake wanachama na vibe lake na simu yake ya kurekodi matukio, na kingine asivae nguo nzito, maana parede nalo litakuwa lizito. Avae nguo flexible, na uzuri t-shirt zetu za mabingwa umeziona ziko flexible kabisa, na nyingine tutatambulisha, Ally Kamwe amesema. Kwa nadhani ndio vitu vya kujiandaa hivyo, na aandae nauli ya kwenda Arusha, kwa sababu Arusha ni kituo tu. Break yetu ya safari yetu ni Manyara. Kwa hiyo Arusha pale dhidi ya EF nusu finali itakuwa tu ni kituo cha kuelekea Manyara kwenye finali.
Sawa, kama kuna chochote ambacho mimi nitakuwa nimekisahau, wewe sasa malizia kwa ajili ya wanayanga wote kwa ujumla Tanzania nzima.
Itakuwa umewasahau Madunduka Makolo, lakini vya Yanga visahauliki. Ukiona vimesahaulika ujue havina maana.
Manani?
Makolo au Madunduka, ndugu yangu, nasikia juzi Super Nkurukumbi kamshika na nilima wetu. Kagera tena ni mtoto wa nyumbani, Obley Jola Chirwa anamjua huyu kutokea karne na karne, akiwa amekuwa akiwafunga. Nadhani Simba ni ile ile na ni chizi tu pekee, kama sio mgonjwa wa UTI Anaweza akakwambia Mgunda ni bora kuliko Benchika. Namba hazidanganyi. Benchika ashaiongoza Simba mechi 10 plus hapa hajafungwa. Huyu Mgunda ndo kwanza amepewa mechi 7, sijui asha draw 2, ashashinda nyingine kwa papatu papatu, nyingine ni piga nikupiga ya mtu na dada yake, akashinda 3, akajiona na timu bora. Nadhani watu wa Tanzania, mashabiki wa Simba especially, waheshimu mpira. Dunia itatushangaa kumsifia Mgunda ni bora kuliko Benchika. Benchika ndo huyu huyu ametuzuia tusichukue kombe la CAF Confederation, ameishinda yeye. Ametoka pale ameenda kumfunga bingwa wa CAF Champions League, amechukua Super Cup. Amefundisha nchi nyingi sana duniani, sio Afrika tu, kwa viwango vikubwa, na amekuwa akishinda mataji. Unakuja kumfananisha na Juma Mgunda ambaye break like Tanganyika, break CCM Liti, break Samora, break Majaliwa Stadium. Nikikosea mpira heshima.
Lakini wenyewe mashabiki si wanasema Mgunda bora kuliko Benchika. Benchika alikuwa anaua timu, anaua vijana.
Unasikia Mgunda wa vijana, Balua anacheza cha, tuongee tu kweli, Chama yuko fit. Saido mkataba mwenyewe mnajua Saido unataka nini. Kapombe yuko fit. Yule Chasambi, Balua, Isla wanacheza. Mechi kubwa inakuja ya kimataifa. Chasambi sijui Duchu, Balua, wale wakiwa fiti kina Saido kina Kapombe wanacheza. Kwa nadhani tuache tu kusifia kwa sababu amepata matokeo hapa kwenye mechi 3 mechi 4 mnasifia. Na katika kitu ambacho nakuhakikishia kama hii timu atapewa Mgunda, kuna hatari mbele hapo inakuja Yanga tukatangaza ubingwa mzunguko wa kwanza mechi inayofuatia.
Umesemaje?
Yaani Yanga tutatangaza ubingwa mapema, karibu tunaweza kuwa na mechi 6 mpaka 7 mkononi kama Mgunda atapewa.
Kwa nini?
Unajua kwa sababu hata ubingwa umechelewa kwa sababu ya Simba na Azam. Sasa Azam mnavyowaona msimu unaokuja wachezaji wengi watauzwa, Simba atabaki na kina Balua, kina Chasambi. Sasa hizo
Bana Last Born.
ngoja tu nikuibie siri. Wewe ni kocha, una timu yako kama Simba, una Hussein Kazi, una Kennedy Juma, unaendaje kumsajili Lameck Lawi? Yaani kuna nini ambacho Lameck Lawi amemshinda Hussein Kazi na Kennedy Juma? Sasa hapo ndio utakuja kugundua kwa nini Simba wanafeli. Yaani usajili wao ni wa machachari na watu wanaowika, sio timu inataka nini.
Hii kauli yako sijaelewa. Unasema endapo Simba watamkabidhi timu Mgunda kwamba Yanga?
Tutachukua ubingwa mapema. Sasa hizi zimebaki mechi 3. Msimu unaokuja ubingwa wetu wa 4 mfululizo tunaochukua tukiwa na mechi 7 mpaka 8. Si anaamini watoto. Yaani wewe huwezi ukawa na Balua, Chasambi, Israeli, Yanga tunalomalisa, tunayaokwasi, tuna Pacome, tuna Aziz Ki, eti uchukue ubingwa sisi tusichukue. Yaani wachezaji leo kutajia wewe mwenyewe mpaka umeogopa, wao wana Chasambi, Balua.
Bwana mimi najua nitakutafuta tena, muda bado. Na nikisema nikuache hapa hata wiki mbili utamaliza.
Sasa nishakuwa mabingwa na nini, unajua tofauti ya shabiki wa Yanga na Kisugu na GB 64.
Shukrani.
GB anaweza kwambia Babra kakaa hivi, Mo Dewji amekaa hivi, Juma Mgunda amekaa hivi. Mimi nikija nakwambia Gamondi ni mzuri, ameshinda ubingwa, Yao Kouassi ni mzuri, assist zinaongea, Azizi kiungo bora, magoli yanaongea. Yaani hatujielezei sana.
Shukrani. Ni Last Born wa Yanga ama shabiki maarufu wa klabu ya Young Africans. Yeye anajimwambafai ama anajinasibu kutokana na ubora wa timu yake ambayo kwa misimu mitatu sasa wameonyesha wao kama Young Africans, na tunavyozungumza kabla ligi haijatamatika, Young Africans wao wameshatangaza ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Msimu huu tunavyozungumza, ligi yetu ya NBC Tanzania bara ikiwa inaelekea ukingoni, Young Africans wao walishatangaza ubingwa wakiwa na michezo mitatu mkononi. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans, mahali ambapo siku ya leo kulikuwa na ugeni wa CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya TP Mazembe ambaye yeye amefunga safari kutoka Kongo kuja hapa Tanzania kujionea namna gani Young Africans wanafanikiwa. Imekuwa rahisi kiasi gani kwa Yanga kufanikiwa kiurahisi na Yanga wanafanya nini? Kwa hiyo wamejionea mandhari mbalimbali, wamemwonyesha kila kitu Young Africans namna wanavyofanya, paredi zao wanavyofanya, wamemwonyesha mtendaji mkuu ama CEO wa klabu ya TP Mazembe namna gani wao kama Yanga wanafanikiwa. Sisi Kajenjere TV tulikuja hapa kwa ajili ya mkutano huu ambao umekwisha malizika, na kama nilivyokuambia mtazamaji, tutakuwa tunakuletea kila tukio la burudani, kama sio michezo basi burudani zozote, kuhakikisha tunatimiza kiu ulionayo kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Yanga kwa sasa, na kuacha uendelee kutazama TV zetu za Kajenjere TV. Mimi ni Rashid Kasim, niko na mtu mzima nyuma ya kamera Edson Lweikiza.